Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ni siku nyingine tena, walilahi alhamdu, tunapata fursa ya kukutana tena hapa kupitia kituo bora cha matangazo cha Africa TV2. Allah kulipe kheri wewe ambaye unaichangia Africa TV2 kila kukicha, na wewe ambaye hujafanya hivyo, tukuombe uweze kuichangia Africa TV2 ili mradi haya ambayo mazuri yanayopatikana kupitia kituo chako bora iweze kuendelea na sadaka hii wafikie Waislamu na umma kwa ujumla. Karibu tena, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na mwongozaji ama mtangazaji ni mimi ndugu yako mtumishi wako katika dini Ayubu Mgema. Na katika hili tunaye shekhe ambaye anatupeleka, anatufundisha, anatutolea matatizo kupitia Qur'an ambayo ndiyo msingi na mwongozo wa maisha yetu. Si mwingine ni Sheikh Muharram Mwaita. Mara ya mwisho tuliishia kipindi kilichopita katika mada ya wazazi, na leo tunaendelea. Tuliona haki za mtoto kwa mzazi wako, lakini nikamwomba Sheikh leo tuendelee haki za mzazi kwa watoto wake, kwa sababu wapo wazazi pia haki za watoto wao hawazifanyi moja kwa moja. Kwa hivyo nimemwomba shekhe tuweze kulizungumza hilo, naye shekhe ni mwingi wa uungwana, amelikubali hilo na leo tunaweza kulizungumzia. Shekhe, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni siku nyingine, awali ya yote ni kushukuru kwa kuweza kufika kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki, na inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri kupitia hiki ambacho unakifanya, iwe katika mizani yako ya kheri siku ambayo tutufaa mali wala watoto.
Allahumma amin.
Karibu, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Mara ya mwisho hapa tulizungumzia wazazi, na leo tunaendelea tena na mada ya wazazi, lakini kubwa tunalotazama leo ni nafasi ya mzazi kwa mtoto wake. Mwanzo tuliangalia haki za watoto kwa mzazi. Mzazi ana haki gani shekhe kwa mtoto wake aliyemzaa? Ama akishamzaa inatosha? Hiyo inakuwa haki tosha?
Sheikh Ayubu, kwanza mimi naomba nikurekebishe Kiswahili kwa sababu
Nasoma hadi Kiswahili leo. Sawa, nimekubali.
unapozungumza haki ya mzazi kwa mtoto bado tunarudi mada ile ile ya kwanza.
Sasa niliwekaje swali?
Hapa ni wajibu wa mzazi kwa mtoto.
Wajibu. Nasoma dini, nasoma Kiswahili. Nimekubali.
Kwa maana wajibu wa mzazi kwa mtoto, hiyo inakuwa haki ya mtoto kwa mzazi.
Aha, kwa hiyo
Wajibu wa mtoto kwa mzazi inakuwa haki ya mzazi kwa mtoto.
nitakulipa ada yangu ya chuo kwa sababu unafundisha vingi. Sasa wajibu wa mzazi kwa mtoto kama ambavyo umeliweka sawa kwenye Kiswahili.
Naam. Naam.
Wajibu wa mzazi kwa mtoto. Mzazi ana wajibu gani kwa mtoto wake aliyemzaa? Nilikuuliza, ama akishamzaa, mizala amemzaa, amemnyonyesha, huo ni wajibu tosha?
Kwa kusema kweli Sheikh Ayubu, na umefanya vizuri kutanguliza haki za wazazi kabla ya haki za watoto. Baada ya mzazi kujua haki zake kwa mtoto wake, anatakiwa ajue wajibu wake kwa mtoto wake. Na mzazi anatakiwa afahamu kwamba haki zake kwa mtoto wake hawezi kuzipata kirahisi bila yeye kutekeleza wajibu wake kwa mtoto wake.
Sheikh, unasema kwamba mzazi ajue kwamba umeniacha.
Yaani mzazi, zile haki tulizozitaja za kutendewa wema na mtoto wake, ambazo yeye ni wajibu wa mtoto wake, ambazo ni haki kwa mzazi, hawezi kuzipata mzazi zile haki kirahisi kama yeye mzazi hatotekeleza wajibu wake kwa mtoto.
Naam. Aha, manake mzazi ana wajibu ili aweze kupata haki.
Kwanza ili aweze kupata haki. Na ni ngumu sana, ngumu mno kwa mzazi ambaye hakutekeleza wajibu wake kupata haki zake kutoka kwa mtoto. Na ndiyo yale tuliyoyazungumza hapa, uliyotolea mfano, kuna wazazi wanawakana wazazi wao, watoto wao, watoto wanawakana wazazi wao.
Watoto wao waliowazaa,
Sawa eh? Kwa nini wanawakana mpaka wanafikia watoto hawa hawatoi haki za wazazi wao? Ni kwa sababu wazazi
wajibu wao kwa mtoto.
hawakutekeleza wajibu wao kwa mtoto.
Manake tuna mzazi unapanda mbegu ambayo baadaye haitokunufaisha.
Haitokunufaisha. Naam. Na katika Uislamu haki za watoto zimezungumzwa kuanzia mbali mno. Moja ya haki kubwa kabisa ya watoto au ya mtoto kwa mzazi wake ni kumchagulia mama. Kwa upande wa baba, kumchagulia mama anayestahiki au mama mwema tuseme.
Hapo ndo kuna hatari Sheikh.
Na vile vile upande wa mama kumchagulia mtoto wake baba anayefaa, baba aliye mwema.
Inatokea mbali hii Sheikh.
Ndiyo, hii ni haki ya msingi kwa watoto. Hii haki isipotekelezwa ndio yanakuja kutokea haya. Baba asipomchagulia mwanawe mama mwema, kitakachofuata ndio hiki, mtoto anakuja kumkana babake, na shinikizo la mtoto kumkana babake linatoka kwa mama, kwa sababu mama sio mwema. Si unanielewa Ayubu?
Nakuelewa, na bila shaka mtazamaji wetu anatuelewa vizuri.
Baba angechagua mama mwema, hata kama baba angezembea katika baadhi ya wajibu, mama angebaki kumwambia mtoto yule ni baba yako, lazima utekeleze wajibu wako kwake, kwa sababu mama ni mwema.
Lakini kwa vile
Lakini kwa sababu baba alikosea kwenye msingi ule mzito wa kuchagua mama, mama ndio anatengeneza mazingira.
wakuchagua
Na hili ni tatizo kwenye familia nyingi, Bwana Ayubu. Familia nyingi leo wazazi wa kiume wanahangaika, wanalalamika kwamba watoto wanaharibiwa na mama zao.
Tatizo tumelianza wenyewe.
Ni tatizo kubwa, yes. Watoto wakikaa na mama yao, mama anatengeneza mazingira ya watoto kumuona baba yao kwamba si kitu, hafai.
Afai.
Hili ni tatizo la familia nyingi, Sheikh Ayubu. Sio hizo familia zilizotangaza tu. Ziko familia hazijatangaza, Sheikh Ayubu, lakini hizo kesi zipo na ni nzito.
Na kesi mnakutana nazo.
Watoto hawamjali baba yao kabisa, na ukija ukiangalia ni mama.
Kuna sumu zishatengenezwa.
Kuna sumu zimeshatengenezwa. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa haki ya msingi kabisa kwa watoto ni wazazi kuchaguana.
Manake mama kuchagua baba aliyokuwa bora.
Alikuwa mwema na mume na mke kuchaguana kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na wazazi wao wakiwasaidia katika hilo.
Manake hapa ni mume na mke kuchaguana kwa mujibu wa utaratibu.
Sasa hili jambo ndilo linalokosewa sana kila siku. Yaani sasa hivi anayekuja, vijana wenyewe wanakutana sehemu wanazojua wao wenyewe. Watu wanakutana chuo, kamsaidia tu kufanya sijui assignment sijui nini, basi huyo mahusiano watu tayari mimi anamleta kwa babake, huyu ndiye mume anayemtaka.
Namba za simu, yanaanza mahusiano. Nilomchagua mimi. Shekhe, wewe unakaa ushuani. Huwezi kukutana na hivi tunakaa sisi Uswahilini. Watu wa Manzese hapana shekhe, unakaa magorofani huko Goba.
Hata mimi nakaa Uswahilini bwana.
Watu wa Manzese Tandale wananielewa. Unakuta mtu mjamzito shekhe amempanda juu ya meza mfano wa hii, anasasambua na tumbo la miezi 9.
Sasa mtoto atakuja atakuwa kitu gani?
Sasa huyu mtoto akitoka ndo haya malalamiko, tunalalamika panyarodi, tunalalamika sijui vibaka. Manake ile haki sasa shekhe ndo naunganisha na hilo unalosema.
Subhanallah.
Haki ya kwanza ni kumchagulia.
Mama mwema na baba mwema.
Ukiteleza hapo
Mkiteleza hapo kwisha. Msitarajie haki zenu kuwa mtakuja kuzipata, kwa sababu haki za wazazi, msingi wa haki za wazazi ni malezi mtoto atakayopewa ndani ya nyumba na babake na mamake. Ndio mtoto atajua kwamba wazazi wangu wana thamani gani kwangu. Malezi yenyewe hakuna, huyu mtoto atajua wapi haki za wazazi?
hawezi kujua. Hawezi.
Kwa hiyo msitarajie, baba mama wasitarajie kupewa haki na watoto wao wakati wao hawajatekeleza wajibu wao.
Nakuelewa shehe. Nakuelewa sana. Maana yake kabla tujalalamika sisi wenyewe msingi tuliukosea.
Na alo, kuna mambo mazito sana katika masuala haya, kuna mambo mazito sana.
Tupe tu. Sisi tupo tayari kuyapokea. Kama mazito tutamezea, tukifuturu tutakunywa na maji.
Allah almustaan.
Kuna mtihani.
Mtihani mkubwa.
Kwa hiyo ni wajibu wa kwanza.
Wajibu wa kwanza.
Naam.
Kuna mambo mengine yanaonekana ni madogo madogo, lakini Uislamu umeyasisitiza sana. Kuna haki za mtoto. Hiyo ni haki ya mtoto kabla hajatafutwa,
Hajatafutwa. Kumchagulia.
kumchagulia. Naam.
Naam.
Haki nyingine ya mtoto pale wakati anatafutwa ni kumlinda na shaitani.
Tunamlindaje shekhe? Sheitani alindiki.
Shaitani anapambana na sisi. Shaitani anaweza akawa ameshakushindwa Bwana Ayubu, kwa sababu kila alivyofurukuta anakuta Ayubu umenyooka.
Umenyoka, uko straight.
Bado sio kwamba atakuacha, atakuwa na wewe, lakini hakuhitaji tena wewe, anahitaji Watoto wako, kizazi chako.
Atakujaribu. Kizazi chako.
Kwa hiyo ndio hapo sasa analeta vurugu katika kila sehemu ulipo, ukiwa na mke wako mmekaa, mnacheza, mnafanyaje, shetani anaingiza sumu ambazo zitakuja kuwaathiri watoto wenu. Ndio hapo ambapo Uislamu unamuelekeza Muislamu kwamba wakati ule wa kumtafuta mtoto lazima watu wajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili sheitani awe mbali na wao. Watu wamtaje Mwenyezi Mungu wakati watu wanamtafuta mtoto. Hii lugha kiutu uzima.
Naye tunaelewana wakubwa hapa.
Naam. Kwamba wakati mtoto anatafutwa watu wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe karibu, kwa sababu ukiwa karibu na Allah shetani anakimbia.
Kina swala hawezi kutuelewa.
Sasa hilo nalo tunalisahau, mihemko inakuwa mingi, mtu ndio hapo sasa.
Kuna muda Sheikh tunazidiwa. Kuna muda bahati mbaya ipo. Na inatokea.
Sasa ukishazidiwa hapo, shetani ndio umemkaribisha, yeye anaingiza sumu zake pale pale pale.
Naye anachukua nafasi, ndio mwanya huo anautumia.
Nyinyi mnashughulika kumtafuta mtoto, shetani anaingiza sumu. Anakuja kutoka mtoto tofauti na wazazi wake, mnashangaa huyu mtoto huyu katoka wapi?
Mbona hafanani na sisi?
Mbona hafanani na sisi?
Na mzazi unajitahidi kila kitu, mtoto hajanyooka.
Kumbe mlizembea sehemu fulani, sheitani akaingiza sumu zake.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo hiyo ni moja katika haki za watoto, kumlinda na sheitani wakati mnamtafuta sasa, hata kabla haja.
Sheikh, kumbe kuna mengi sana. Yaani tunalaumu, unaweza tukalaumu vizazi tuliokuwa navyo. Kumbe kabla ya hivi vizazi, kwa sababu Sheikh umeanza kutuambia kumchagua mzazi aliyekuwa bora, kumchagua mwenzako aliyokuwa mzuri. Manake kumtafutia mtoto mama aliye bora na baba aliye bora. Haya, ukishampata, wakati mnamtengeneza huyu mtoto, kabla ya kufanya jambo lolote, mumuelekee Mwenyezi Mungu.
Naam, mtoto akishapatikana, kuna swala jingine nalo katika haki za watoto zinatajwa. Japokuwa kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema mafundisho yaliyopokewa kutoka kwa Mtume hayakuthibitika ya adhana hii na ikama, lakini wanaochuoni wamelitaja na ni jambo ambalo bado linarudi pale pale katika kumtaja Mwenyezi Mungu mbele ya mtoto wenu, ambalo linaweza likaingia kwa dalili za ujumla kwamba kumwadhinia mtoto wakati mtoto amezaliwa, mtoto awe sauti ya kwanza anayoisikia wakati ameingia duniani ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe fikiria mtoto anazaliwa anakutana na magodori sijui mavidu nini
Nakwambia sio akishua, tunaita vigodoro.
vigodoro sijui.
Nikikwambia wewe akishua unanikatalia. Vigodoro tunaita.
Yaani mtoto anazaliwa tu pale anatoka kwanza anakutana na vigelegele. Anapigiwa vigelegele hizo kafikiri sijui kumetokea nini. Na mangoma na nini na vurugu chungu zima.
Siku hizi Sheikh watu wanaenda mbali, wanaenda mbali.
Yaani mtoto
Mtoto kabla hajazaliwa yupo tumboni, anafanyiwa sherehe ya kugaiwa zawadi kabla hajajulikana ni mtoto gani. Nitakuwa nakupa vingi vingi, utajua tu kupitia mimi. Mtazamaji wa Africa TV2, tunakwenda mapumziko. Mzazi usiondoke hapo ulipo, hujachelewa. Inawezekana haya hujayafanya, lakini bila shaka shekhe atakuja kutumalizia baadaye. Kama haya yote umeteleza hujafanya, kitu gani unatakiwa ukifanye? Twende mapumziko.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota
Karibu mtazamaji, kwa mara nyingine baada ya mapumziko hayo mafupi, nichukue fursa hii kukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Qur'ani na Maisha. Tupo katika kipengele cha wazazi, kuna mengi mazuri hapa tunajifunza na naamini hata wewe unajifunza huko ulipo. Tupo katika kipengele cha wajibu wa mzazi kwa mtoto. Tumetoka kuangalia mambo mawili kwa matatu. Kwanza ni kumchagulia mtoto mzazi aliye bora, pili kuomba dua kabla ya kupatikana kwake, tatu kusikia maneno ya Allah kabla ya jambo lolote. Shekhe alikuwa anaendelea hapa na mimi nilikuwa namwambia siku hizi jamii tumekwenda mbali. Kabla mtoto hajazaliwa watu wanatunzana, inawekwa mziki pale rusha roho. Tena shekhe wanaenda mbali, tumbo linakuwa liko wazi kuonyesha umma na jamii kwamba nina tumbo la miezi 9. Ndio dunia hii tuliokuwa nayo shekhe. Muda mwingine kuishi huku Uswahilini kuzuri kwa sababu pia unatufundisha. Ni wewe tukusimamia misingi ya watoto wako na utaratibu. Sheikh umetuambia wajibu wa tatu ni kumwombea, kusikia maneno ya kwanza katika maisha yake, adhana
Asikie majina, asikie jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Haya mambo yako mengi ambayo wanawachuoni wameyataja, lakini tunataja yale ambayo yana athari kubwa zaidi. Baada ya hilo, Yaani mtoto sio tu pale anapozaliwa hiyo ndio imeisha, lakini wazazi wajitahidi mtoto wao awe anasikia vitu vizuri vizuri kwa muda ule wa utoto, kwa sababu ule muda wa utoto mtoto anasema ni kama karatasi nyeupe. Yaani wewe mzazi ndiye ambaye sasa pale unaanza kuiandika.
Unaanza kuiandika.
Sasa ukiachia majirani wataandika majirani. Na hiyo ni moja katika vitu vigumu sana ambavyo vinatokea kwenye jamii zetu. Yaani utakuta mtoto mdogo kabisa lakini anaachwa tu, anazunguka tu kwa majirani bila kujua majirani wako nao pia wakoje. Anaenda kwa jirani huko huko, anaenda kusikia vitu gani, anapewa nini.
Anapewa nini?
Sasa kuna vitu wazazi lazima wawe makini kuhakikisha kwamba wanamlinda mtoto wao katika kipindi kile. Hiki kipindi hiki ndio kipindi cha kumwathiri mtoto, Sheikh Ayubu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akafikiria kwamba mtoto mdogo hajui chochote. Sio mtoto mdogo hajui chochote. Huyu ana maumbile, yani lile umbile la Allah liloumbwa nalo, ameumbwa likiwa safi. Vile vitu atakavyovisikia akiwa mdogo, wewe bila kujua na yeye mwenyewe bila kujua, vinakuja kumwathiri akiwa mtu mzima, kwa sababu ni vitu vimeshaingia ndani ya yeye, ataishi navyo.
Maanake ataishi navyo. Ndio.
Na ndio hapa pia tunazungumza swala la watoto shule za awali, wanasoma shule za aina gani? Tuna mtihani sana Sheikh Ayubu, sasa hivi Waislamu tunaishi katika maeneo hakuna shule zinazomilikiwa na angalau tu ziwe zinamilikiwa na Waislamu, hatuna.
Si ajabu Ibrahim kumkuta anasoma kanisani.
Ndio Na hata kama si kanisani, atasoma shule ya mtaani, lakini shule mwenyewe sio Muislamu.
Sio ajabu. Mwenyewe Paulo. Kabla ya kula wanasali.
Kabla kula wanasali au wenyewe wanaowalea hivyo walivyovaa na nini. Alafu leo unakuja kushangaa mtoto wako kwa nini anapenda kuvaa suruali.
Kumbe ametoka nayo
Wewe umempeleka wapi? Mtoto wako amesoma wapi akiwa mdogo? Katika mambo mazito yanayoathiri vile vile jina.
jina.
Na
Hapo kwenye majina siku hizi tunachukua kwa Waturuki. Siku hizi tunachukua kwa Waturuki na majina kama mtoto ataanza na S, majina yanayofuata yote 10 SS. Tena Uturuki, hatuangalii kwenye vitabu vyetu sisi. Shekhe, hilo jambo umeligusia muhimu kweli.
Watu watakiwa watu kuita majina. Haina shida, liwe la Uturuki, liwe la India, liwe la wapi, liwe lina maana nzuri.
Lakini lenye hata ikiwa kindengereko.
Hata ikiwa la Kindengereko, lakini liwe lina maana nzuri. Majina ya ndugu zangu Wazaramu, mtoto anaitwa Wema. Hili jina.
Sikujua je.
Sikujua maana yake nini.
Ndio.
Mtoto anaitwa Wema. Hili jina, huyu mtoto ataathirika na hili jina. Majina yana athari jamani. Majina yana athari. Wewe unamuita mtoto
Sikuzani.
Sikuzani, sijui Sikuzani, sijui matatizo.
Matatizo.
Sasa atakuwa matatizo kweli?
Tabu.
Tabu. Wewe mtoto unamuita Tabu maana yake nini?
Kwa hiyo wazazi wana wajibu pia kuwapa watoto wao.
Wana wajibu, ni haki katika haki za watoto wao kuwaita majina mazuri yenye maana nzuri.
Alhamdulillah.
Na hii tabia ya kutafuta majina tu ya Kiarabu hujui hata maana yake, hii nayo pia iachwe. Mtu
Umeona jina neno la Kiarabu linatamkika vizuri.
wakati mwingine majina hata hayana maana. Wakati mwingine mtu anatafuta jina sijui nini. Kuna rafiki yangu mmoja alinipa taarifa moja kutoka katika baadhi ya familia kwa sababu wazazi wale wataka jina la Kiarabu, wakamuita mtoto wao Al-Walid ibn al-Mughira.
Alwalidu.
Ibn al-Mughira.
Subhanallah.
Akatokea mmoja katika familia ile kidogo ana maarifa, mzee akasikia mtoto anaitwa Al-Walid ibn al-Mughira.
Kidogo yeye akili zake.
Sasa nyinyi mnamjua Walid ibn al-Mughira?
Mmemsoma?
Nyinyi mnaita tu majina kwa sababu mnataka Kiarabu. Badilisheni haraka mtoto jina hilo. Mtoto akabadilishwa jina, akapewa jina jingine, lakini kwa tayari mtoto ashapachikwa jina la kafiri mmoja mzito sana, Al-Walid ibn al-Mughira.
Tafuteni basi wanaojua. Kafiri mkubwa. Subhanallah.
Sasa hii nayo swala la kutafuta tu jina eti liwe la Kiarabu sio sahihi. Tafuta jina lenye maana nzuri, liwe la Kiarabu, liwe la Kituruki, liwe la Kizaramu, liwe la Kihaya, lakini liwe lina maana nzuri.
Sasa Sheikh, bila shaka
Maana nzuri, lakini pia tujali hisia za watoto wetu.
kwa maana gani?
Kuna majina yani muonekano wake au usikivu au usiki nini?
Usikivu ni sawa, ni neno la Kiswahili.
Usikivu wake, yani vile linavyosikika, mtoto anaweza akajisikia unyonge.
Linavyosikika, yes.
Kweli jina linaweza likawa lina maana nzuri, lakini mtoto pale shule ni yeye peke yake mwenye jina, na likitajwa watu wote wanacheka.
Wanacheka.
Ili nayo vile vile wazazi waangalie majina ya Kibantu haya ambayo wakati mwingine yanaleta nini?
Majina ya Kibantu hayo.
Yanaleta shida. Ndio unakuta mtoto, mimi najua kuna watu wengine watu wazima wamejibadilisha majina wenyewe wakati kutokana na majina yao yalivyokuwa sio mazuri.
Wenyewe kutokana na majina yao yalivyokuwa sio mazuri. Kwa hiyo tusiwanyime haki watoto
Tusiwanyime haki ya nini. Kwa hiyo majina kwanza yawe na maana nzuri, lakini pia yawe yana sound nzuri pale yanapoitwa. Hii ndio kitambulisho cha mtoto wako popote pale atakapokwenda, ndio kitambulisho. Unampa jina mtoto hata akifika mbele za watu inakuwa mtihani.
mbele za watu, shuleni akitajwa darasani watu wanamcheka.
Na wakati mwingine kuna majina ni majina ya watu wakubwa, majina mazuri, lakini kwenye jamii yenu kulingana na lugha mnazotumia, kwa kuta jina lake huyo bwana mkubwa kwenu lina maana mbaya. Usimpe mtoto, usimpe. Labda kama hujui kulingana na mazingira.
Tumpe mtoto kutokana na mazingira. Sawa sawa.
Kuna kisa ambacho mimi mwenyewe kimenitokea, lakini sina haja ya kukizungumza hapa kuhusu majina haya. Jina zuri kabisa la sahaba, lakini nilivyolitoa tu mtoto wangu mkubwa akaniambia, baba, ile jina mbadilishe mtoto. Kwenye lugha zenu huko kumbe jina lina maana ambayo si nzuri. Tukabadilisha, tukampa mtoto jina jingine.
Ilikuwa jina gani hiyo Sheikh?
Tuendelee bwana.
Sawa. Mtazamaji wa Africa TV2, tupo kumalizia malizia kipindi. Sheikh, hili nisipoliuliza hili nitakuwa sijawatendea haki watazamaji wetu. Kuna hawa wazazi wetu ambao pengine si wazazi wa kutuzaa. Sheikh, nikiongea hivyo namaanisha wale wazazi wa kufikia, aidha mama wa kufikia ama baba wa kufikia, iwe mzazi alifariki au aliachana akaamua kuendeleza maisha. Huyu Muislamu Qur'ani ina mtazamaji, ana haki zile zile kama za mzazi yule, ama kidogo huyu yeye kuna vitu vimepungua?
Tunapozungumzia haki za wazazi, ni haki za wazazi waliotuzaa, na ndizo zinazozungumzwa ndani ya Qur'ani, waliotuzaa.
Waliotuzaa.
Hawa wengine ambao hawajatuzaa na wao vile vile wana haki zao, lakini sio hizi.
Sawa sawa.
Wao wana wema kulingana na wema waliotufanyia, kwa sababu kweli mtu hakukuzaa, lakini mtu amekulea, amekusomesha, amehangaika na wewe, huyu kwa nini usimfanyie wema eti kwa sababu hajakuzaa?
Wakati amekusomesha.
Hapana. Wakati amekusomesha, amekulea, mtu amehangaika, pengine hata mzazi wako wewe humjui. Kuna watoto wengine wanazaliwa tu wazazi wanakufa, unalelewa na baba mdogo na shangazi na mama mdogo, bibi anakulea, au jirani tu, au mtu amekuokota barabarani, umetupwa na mama yako, mama yako kafanya michezo yake huko kakutupa, mtu anakuokota anaenda kukulea. Baadaye unakuja unajua kwamba hawa si wazazi wako, kwa sababu watu wengine wanatoa siri hizo. Mtoto anamuita ambaye unajua hawa sio wazazi wako. Watu wengine sio wazuri, wala si kwamba anazungumza hayo kwa uzuri, pengine labda akamuona mtoto huyo ana mwelekeo mzuri, anaona wale watu waliomlea watafaidi, kwa hiyo anaanza tu kumwambia wao, unajua sio wazazi wako, wewe mzazi wako hajulikani, ulitupwa wewe wakakuokota, hao sio wazazi wako, naye analibeba.
Na mtoto asiokuwa na akili naye analibeba hilo.
Sasa wewe fikiria, asinge kuokota usingeliwa tu na mambwa. Sasa huyu kweli hastahiki wema, hastahiki kumfanyia kumpa haki za mzazi. Lakini tukisema ule wajibu uliotajwa ndani ya Qur'ani ni mzazi aliyetuzaa, ndio kilichozungumzwa bil walidaini ihsana, ni wazazi waliokuzaa. Lakini Qur'ani imeamrisha wema kwa kila mtu, na hasa anayekufanyia wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayewafanyia wema mlipeni. Sasa huyu mtu amekufanyia wema wa kukulea, wa kukusomesha, mlipe basi. Mfanyie wema wa kumlipa. Mzazi humfanyii wema wa kumlipa, mzazi wako huwezi kumlipa, lakini huyu mfanyie wema wa kumlipa kwa wema aliyokufanyia. Naam,
Manake kuna mengi amekufanyia na umetoa mifano mizuri, labda pengine mathalan amemkuta mama yako wewe mtoto aliyakuwa wewe upo tumboni mjamzito, kwa sababu inatokea mama mjamzito.
ndio kuna watu wanaoa wanawake wakiwa wajawazito na wakati mwingine maswali yanakuja, shekhe, mimi nataka kuoa mke mjamzito, asubiri kwanza ajifungue. Fatwa hizo zinatoka. Wakati mwingine baba anasubiri mtoto tu nini azaliwe, anaoa.
Sheikh Muharram, mimi nikushukuru kwenye kipengele cha wazazi, hakika tumejifunza mengi sana. Allah akubariki, akulipe kila lilokuwa la kheri. Lakini wakati unazungumza hapa Sheikh, ulizungumzia sana wema wema. Mtazamaji, kipindi kinachofuata tutazungumzia wema. Sheikh amezungumza wema. Wema una mambo mengi. Baada ya kuwafanyia kulitazama wazazi wawili, kipindi kijacho Sheikh nitakuomba tuzungumzie wema. Manake hapa mwishoni umetamka sana neno wema wema. Uislamu unautazamaje wema? Mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini haya unayoyasikia usiache tu kuyasikia, tuyafanyie kazi inshallah. Ndio malengo ya kipindi hiki cha Qur'ani na Maisha. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa kwetu Africa TV2. Badala hili kuna jingine zuri linakuja. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.